Kampuni ya Transworld Aviation Dubai kutoka Falme za Kiarabu imemkataa jaji aliyekuwa akiendesha kesi dhidi ya kampuni hiyo na mamlaka ya usafiri wa anga nchini TCAA baada ya kutokuwa na imani naye kutokana na mwenendo wa kesi hiyo. Shauri hilo namba 1 la madai la mwaka 2023 hii leo limeletwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam mbele ya Jaji Sekela Moshi kwa ajili ya kutajwa, ikiwa ni kwa mara ya kwanza. Lakini upande wa wajibu maombi ambao ni mamlaka ya usafiri wa anga walikuja na hoja kwamba mahakama isipange kusikiliza kesi hiyo, kwani kusikiliza kesi hiyo ni kupoteza muda. Wakili anayewakilisha kampuni ya Transworld Aviation katika kesi hiyo, Peter Madeleka, amesema kwa mwenendo wa kesi hiyo wateja wake wanaona kuna mipango inafanyika ili kuizima kesi isiendelee kuwepo mahakamani.
Upande wa mwanasheria mkuu wa serikali akiwakilishwa na wakili mkuu wa serikali walileta hoja kwamba shauri hili limejirudia, kwa hiyo ni maoni yao kwamba mahakama inapaswa kulitupilia mbali kwa sababu itakuwa ni kupoteza muda wa mahakama. Lakini sisi katika kujibu hoja hiyo tulisema kwamba hoja hiyo haina msingi kwa sababu imekuja mapema sana. Leo kesi haikuja kwa ajili ya usikilizwaji wa hoja yoyote, zaidi ilikuwa imekuja kwa ajili ya kutajwa ili kuweza kuipa nafasi mahakama ipange sasa utaratibu wa kwenda kuweza kusikiliza shauri hilo katika hatua zinazokuja. Lakini baada ya mabishano hayo, wateja wangu kwa maana ya Transworld Aviation Limited walinipa maelekezo kwa kuwasilisha kwa Mheshimiwa Jaji kwamba hawana imani na Mheshimiwa Jaji kwa namna ambavyo alikuwa anaendesha shauri lile, na kwa maana hiyo haki isingeweza kutendeka. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mheshimiwa Jaji amekuwa concerned na hoja yetu na amejitoa kwenye kusikiliza shauri hilo, na badala yake shauri hilo litapangiwa jaji mwingine kwa hatua zitakazokuja na tutajulishwa tarehe ambapo tutaitwa mahakamani.
Transworld Aviation iliwekewa katazo la kutofanya kazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume uliopo visiwani Zanzibar, kituo cha Terminal 3, kituo ambacho kinakiuka matakwa ya makubaliano baina ya kampuni hiyo na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kampuni hiyo iliingia mkataba wa miaka 15 na SMZ kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TCAA, ambao unaelekeza wafanyikazi katika uwanja wote bila kubagua, lakini katazo linaifanya kuhudumia maeneo ambayo ndege za ndani zinatua badala ya maeneo ambayo ndege za kimataifa zinatua.
Shauri hili tunakuja ku challenge legality ya maamuzi ya mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa anga, uamuzi ambao ulibariki kile ambacho kinafanyika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar, wa kutuzuia sisi kama Transworld Aviation Limited kuingia katika Terminal 3 ya uwanja ule. Sasa kwa sababu swala la usafiri wa anga ni swala la muungano, kwa hiyo wateja wetu wakaamua kuja hapa mahakamani kutaka orders za mandamus certiorari na prohibition dhidi ya Tanzania Civil Aviation Authority ili kuweza kutengua lile katazo na badala yake wateja wetu wapate haki ya kuweza waweze kupata haki ya kuingia katika Terminal 3 ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume na kufanya shughuli zake kama kawaida.
SMZ imedaiwa kutoa katazo hilo kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ZAA bila kuishirikisha kampuni ya Transworld Aviation Dubai kupitia kampuni yake dada Transworld Zanzibar, pamoja na kutotaja sababu zenye tija zilizopelekea kuchukua uamuzi huo. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.